Simba wanarejea vyema kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa kuanza vizuri kunako mchezo wao dhidi ya kenGold. Dakika 45 za kwanza ziliwatosha Simba kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu muhimu mbele ya kenGold, mabao mawili yakihusika dakika 45 za kipindi cha kwanza akifungwa na Lionel Ateba Mbida, ambapo alifunga bao moja kwa mkwaju wa penalty, lakini bao moja pia likifungwa kwa heda, kichwa kizuri kabisa ambacho alikifunga mara baada ya kona kuweza kupigwa, na Lionel Ateba akaonyesha kwamba yeye ni mshambuliaji ambaye anaweza kufanya bora zaidi anapopata nafasi, na mambo ndo yako hivyo kwa upande wa kikosi cha Simba ambao wamefanikiwa kuondoka na alama muhimu zaidi mbele ya kenGold, na alama tatu zikihusika, Simba wakiendelea kujiweka vyema zaidi katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mchezo wa 12 huu kwa upande wa Simba wakiwa wamepoteza mchezo mmoja tu na kutoa sare katika mchezo mmoja. Alama tano ndizo ambazo Simba wameweza kuzidondosha hadi sasa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na Simba wametoka, tunafahamu kwamba kushinda mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Kibu Dennis akigeuka shujaa, na wao wameweza kutakata tena katika mchezo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Moja kati ya performance ya wachezaji ambao wanasifiwa ni Okejepha ambaye ameonyesha kiwango bora zaidi. Kila mmoja kuna namna ambavyo amekisifia kiwango chake na kusema kazini kwa mchezaji Zimbwe Junior kuna kazi mara baada ya kocha Fadlu Davids leo kuanza na aina fulani ya kikosi ambacho watu ambao walikuwa na doubt aina ya kikosi, lakini kimeweza kuleta matokeo kunako dakika 90 za mchezo. Umeutazama mchezo, performance ya mchezaji gani imekufurahisha kwa upande wako tujuze, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.